بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى: الرابعة، alama ya nne katika alama za husni al-khatima, al-istishhadu fi sahati al-qitali, kuuawa katika kiwanja cha mapambano, istishhad, kufa shahid. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyetukuka katika surat Al Imran 169 mpaka 171, anasema: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, na wala usiwadhani wale waliouawa fi sabilillah, katika njia ya Allah. Hii ni dalili ya ikhlas. Allah amewathibitishia kwa neno hili fi sabilillah, amethibitisha ikhlas kwao kwamba wamepigana kwa ajili yake. Kwa hiyo wale ambao wamepigana kwa ajili yake usiwadhanie kwamba hao waliouawa fi sabilillah amwata, ni wafu wamekufa. Sidhani hivyo. Bal ahyaun, bali wako hai. Inda rabbihim yurzaqun, wako hai kwa Mola wao wanaruzukiwa. Muradi wa riziki hapa, baadhi ya ulama wanasema ni riziki almaruf inayoeleweka fil adat, ala ma dhahaba ilayhi aljumhur, kwa madhhabu waliokwenda nayo jumhuri ahlul ilm. Na uhai huu ni uhai barzakhia, uhai wa maisha ya barzakh. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, farihina, hali ya kuwa wana furaha, wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Farihina, hali ya kuwa wana furaha, bima atahumullahu min fadlihi, katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa katika fadhila zake. Yapi hayo waliopewa na Allah katika fadhila zake? Min alkaramati bishahada, kule kukirimiwa na Allah kupewa shahada, kupewa shahada wakafa na shahada, kwamba wao ni shuhada, wao ni shuhada, wamefurahi kwa yale waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika ikramu yake, kama vile kukirimiwa shahada. Ndio maana imekuja hadithi, hakuna ambaye anatamani baada ya kufa akafufuliwa kisha aulizwe unatamani nini, akatamani tena arudi duniani akauawe kama aliyekufa fi sabilillah. Yani kama aliyekufa fi sabilillah shahid, anaulizwa na Allah wataka nini, atasema ya Rab, nirudishe duniani nikauawe tena, nikauawe tena, kwa sababu ya yale aliyoyakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Farihina bima atahum Allah min fadli, aliyakuwa wana furaha kwa yale waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, min fadlihi, miongoni mwa fadhila zake, kama vile kuruzukiwa shahada, wama saru fihi min alhayah, na ule uhai walioupata huko walipo, maisha walioyapata huko walipo, na zile riziki za Allah subhanahu wa ta'ala zinazowafikia, wana furaha wenyewe katika hilo. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, wayastabshiruna, na wanapatwa na bishara njema, wanapatwa na bishara na furaha, billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, kwa wale ambao lam yalhaqu bihim, hawajaungana nao, min khalfihim, waliowaacha nyuma yao katika ndugu zao mujahidina. Wanapatwa na furaha na bishara njema wanapowakumbuka ndugu zao waliowaacha ambao hawakufa, wana bishara nao njema ndugu zao ambao hawajaungana nao makaburini, lam yalhaqu bihim min khalfihim, walio nyuma yao katika almujahidina ambao hawakufa, alla khawfun alaihim, wana bishara juu yao ya kwamba hawatokuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala hawatopatwa na huzuni. Wanawafurahikia pia ndugu zao, wanatamani waungane nao siku yoyote, wale ambao hawajakufa katika ndugu zao almujahidin. Na wako waliosema katika ulama, ndugu zao ambao hawajaungana nao muradi wake ni Waislamu wote, wawe ni mashuhada au wasiwe shuhada, isipokuwa kwamba wao walipooneshwa thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala na wakapatwa na yaqini, wakapatwa na uhakika wa dini ya Uislamu, wakafurahika juu ya hilo, kuwafurahikia Waislamu wote waliobakia waliokuwa hai ambao hawakufa. Haya pia wamesemwa na baadhi ya ulama wafasiri wa Qur'an. Wako waliosema kwamba wanawafurahikia na kuwa na bishara nao njema ndugu zao ambao hawajaungana nao katika ndugu zao mujahidina ambao hawakufa. Na wako waliosema la, wanaingia wote kwa sababu ya yale walioyaona katika thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala na malipo waliopewa, ambayo bila shaka yanaonesha uhakika wa dini ya Kiislamu, kwamba ndugu zao na wao pia waje wayaone, wayapate yale ambayo kwamba wao wameyaona kwa macho yao. Yastabshiruna, wanafurahi, bini'matin min Allah wa fadl, kwa neema zitokazo kwa Allah na fadla zake. Na hapa istibshar Allah ameirudia mara ya pili. Mara ya kwanza wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, ya pili yastabshiruna bini'matin min Allah wa fadl. Wanasema ulama, Allah amelikariri hili neno yastabshiruna mara mbili. Hii mara ya pili ameikariri ili itie nguvu kwenye ile mara ya kwanza, yani hii ya pili itie nguvu ile istibshari ya kwanza, na kubainisha kwamba furaha yao sio tu kwamba imetokamana na wao kutokuwa na hofu na huzuni, bal bi ni'matin min Allah wa fadl, pia furaha zao ni kwa neema zitokazo kwa Allah, kadhalika furaha zao ni fadla zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si peke yake kwamba wao wameondolewa huzuni na hofu wakawa wana bishara juu ya hilo, bal kadhalika wana bishara na furaha kwa neema zitokazo kwake Allah na fadla. Wa anna Allah, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yudhi'u ajra almu'minin, hapotezi malipo ya waumini. Haya ni katika yale ambayo kwamba yamewafanya wao wakawa na furaha kwamba wamezikuta ahadi za Allah ni za kweli, wamezikuta ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala ni za kweli, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaambia kina Abu Jahal na wale waliouawa katika vita vya Badri katika washirikina ambao walitupwa katika kisima cha Badri. Kisha baada ya siku mbili, siku ya tatu, Mtume akaenda pale na masahaba wake kwenye mzoga wa kina Abu Jahal, akawa anawaita, ya Aba Jahal Amr ibn Hisham, ewe Abu Jahal Amri mtoto wa Hisham, ewe Uqba mtoto wa Abi Mu'ayth, ewe fulani bin fulani, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, mmeyapata huko yale mlioahidiwa na Mola wenu kuwa ni haki? Je, mmeyapata huko ahadi za Allah zimetekelezeka? Allah kawaahidi nini wakafiri? Adhabu. Je, zipo huko adhabu? Ni ya kweli niliyokuwa nikikwambieni au la? Sisi tumekuta yale aliyotuahidi Mola wetu ni haki. Allah ametuahidi ushindi katika vita vya Badri, tumeshinda katika vita vya Badri. Na nyinyi huko vipi? Kwa hiyo kadhalika hawa katika bishara yao Wameona kwamba Allah la yudhi'u ajra almu'minin, hapotezi malipo ya waumini. Wa fi dhalika ahadith, na katika hili la mtu kuuawa fi sabilillah akaruzukiwa shahada kuwa ni alama ya husnul khatima, zimekuja hadithi nyingi. Ya kwanza katika hizo ni hadithi aliyotaja al-Imam at-Tirmidhi na amesahihisha na al-Imam Ibn Majah wa Ahmad wa isnaduhu sahih, thumma akhrajahu min hadith Ubada ibn as-Samit al-Ansari wa min hadith Qais al-Judhami wa isnaduhuma sahih aidan. Asemaje Mtume? Anasema alayhi salatu wassalam, lishahidi inda Allahi sittu khisalin, aliyepata shahada, shahidi aliyekufa shahid fi sabilillah, inda Allahi sittu khisalin, mbele ya Allah ana mambo sita yanayomhusu yeye peke yake. La kwanza katika fadla, yughfaru lahu fi awwali duf'atin min damihi, ima useme dufa au daf'a. Yughfaru lahu, anasamehewa madhambi yake yote, fi awwali duf'atin min damihi, katika ule mchupo wa kwanza wa damu yake inavyochupa kumtoka katika mwili wake. Dufa, dafqa, mchupo, damu inachupa na inaruka. Yughfaru lahu fi awwali duf'atin min damihi, husamehewa madhambi yake pale kwenye mchupo wa kwanza wa damu yake inavyochupa kutoka katika mwili wake. Tumeelewana hapo? Kwamba kapigwa bunduki pap, damu imeruka pale, imeruka tu ile damu, kasamehewa tayari madhambi yake pale pale. Wayara maq'adahu min aljanna, na ataona mashukio yake peponi, ataoneshwa pale pale kwa pepo yako ile kwa kazi hii uliyoifanya. Wayujaru min adhabi alqabri, wayujaru kwa maana yuhfadhu, wayuamanu, wayujaru, na atahifadhiwa na atakingwa, ataaminika kuwa katika amani, ataaminika, ataamanika kuwa katika amani. Wayujaru min adhabi alqabri, na atakingwa na ataamanika kutokamana na adhabu za kaburi. Hana adhabu za makaburini huyu, hana maswali ya munkara wa nakiri, wala hana adhabu, hakuna maswali juu yake. Wayamanu alfaza alakbar, na atakuwa na amani kutokamana na mfadhaiko mkubwa. Mfadhaiko mkubwa yamesema mengi na wanawazuoni. Ama aliyoyasema Abdullah ibn Abbas kwamba alfazau alakbar ni baragumu la mwisho, parapanda la mwisho litakalopulizwa, wao watakuwa na amani wala hawana wasiwasi. Si ni watu wana wasiwasi, wana taharuki, wao wala mishipa haiwagongi. Wayuhalla hilyata al-iman, atapambwa kwa pambo la imani, atapambwa kwa pambo la imani. Wayuzawwaju min al-huri al-ain, ataozeshwa mahurlaini 72 kama ilivyokuja katika riwaya, ataozeshwa mahurlaini 72, na hao ni kwa ajili ya kule kufa fi sabilillah, achilia mbali wale waliowekewa. Yani hawa ni kama vile ofa kwamba huyu amekufa fi sabilillah. 72 mahurlaini. Hurlaini akitema mate kwenye bahari, maji ya bahari yote yanakuwa maji matamu. Hurlaini habari zake. Kwa hiyo anatoa 72 katika mahurlaini. Na kutakuwa na soko wenyewe mahurlaini au mabibi wa peponi, kuna soko lao peponi huko, wanakwenda kuchukua mahitajio kama ilivyokuja katika hadithi, inna fil jannati suqa, Yaatunaha kulla jumaa, peponi kuna soko, kuna gulio wataliendea watu wake siku ya aljumaa. Gulio hilo wanasema ulama hakuna kuuza, kwamba shilingi ngapi, hakuna muuzaji, wachukua tunataka hiki, atakabeba ile peke, anaweza kwa nyumbani kwako. Na kabla ya kurudi, Allah hutuma upepo unatokea upande wa shimali, upande wa kaskazini. Upepo unaleta harufu nzuri ya miski. Kwa wakirudi makwao majumbani, wakiingia wale waume zao wanawaambia, ah, mmekuwa wazuri, mmezidisha uzuri. Ni ule upepo wa miski ambao umewapiga. Na wao pia watawaambia, na nyinyi pia mmekuwa wazuri baada ya sisi kuondoka, mmezidi kuwa wazuri. Wanasema ulama, kadri siku zinavyokwenda ndivyo kadri mtu anavyozidi kuwa mzuri peponi. Yaani leo uzuri wa leo sio uzuri wa kesho, na uzuri wa kesho sio uzuri wa kesho, hivyo hivyo abadal abidin. Kwa mabibi hawa wanakwenda huko 72 wa mahurlaini aliyopewa mujahid fi sabilillah, apewa mabibi 42 wa hurlaini 72. Wayushafa'u fi 70 insanan min aqaribihi, yushaffa'u, atapewa shafaa, uombezi wa kuwaombea watu 70 katika jamaa zake wa karibu walioandikiwa motoni. Watu 70, toa watu 70 waingize peponi. Shangazi, shangazi, shangazi Msiti maskini, shangazi Msiti njoo huko, anawakagua mwenyewe pale. Yule mama wa kambo, mama wa kambo njoo, sina kinyongo mimi peponi hapa, hakuna vinyongo. Nazana ma fi sudurihim min ghilli, Allah anasema tunavua vinyongo. Wanaingia peponi watu hawana vinyongo. Mama mdogo, baba mkubwa, nani? Ah, yule mwanangu huko kifuta bangi kwa wapi? Njoo wewe. Ulikuwa ukijiita Dula Gwado. Dula Gwado njoo. Almuhim 70 insanan min aqaribihi, katika jamaa zake. Akhrajahu Tirmidhi وصححه وابن ماجه وأحمد وإسناده صحيح. ثم أخرجه من حديث عبادة ابن الصامت الأنصاري أبي الوليد، ومن حديث قيس الجذامي وإسنادهما صحيح أيضا. ثم لذي حديث يبيلي. حديث يبيلي أنا سمع عن جابر عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. هي جهالة الراوي. عن رجل من أصحاب النبي، hatumjui ni nani, lakini wanasema ulama wa hadith jahalatu sahabi la tadurru, kutokumjua sahaba fulani ni nani hilo halidhuru, kwa sababu masahaba wote ni waadilifu. Wewe umemjua ni nani, hukumjua, sahihisha hadithi. An rajuli min ashabi nabii, kutoka kwa mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna rajulan qala, kwamba bwana mmoja alisema kumuuliza Rasul alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, ma balu almu'minina yuftanuna fi quburihim illa shahid. Ma balu almu'minin, kulikoni iweje waumini yuftanuna, wawe wanafitiniwa, kwa maana wanatahiniwa mtihani, maswali ya munkara wa nakir, fi quburihim, katika makaburi yao, illa shahid, isipokuwa aliyekufa fi sabilillah, isipokuwa shahidi hafitiniwi katika kaburi lake. Kwa nini? Yani kwa nini yeye haulizwi maswali wala hapewi mtihani wowote? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, kafa bibariqati suyufi ala ra'sihi fitnatan. Kafa bibariqati suyuf ala ra'sihi fitna, anasema umetosha mng'ao wa upanga juu ya kichwa chake, bariqa ashia shi'a, umetosha ule mng'ao wa panga uliokuwa uking'aa juu ya kichwa chake alipokuwa akipigwa panga ule umetosha kuwa ni mtihani kwake, hana haja ya mtihani mwingine.
Yani matatizo aliyoyapata kwa sababu ya silaha aliyopigwa nayo, yale matatizo yametosha yeye kuondolewa adhabu za kaburini, kuondolewa mitihani ya makaburini. Ni kwamba unasonga mbele, unasonga mbele, kama tulivyoona yule sahaba gani? Jaafar bin Abi Talib na Abdullah bin Rawaha. Nani mwingine yule wa kwanza alikuwa nani? Wa kwanza katika maamiri kwenye jeshi al-Umara alikuwa Zaid ibn Haritha, Abu al-Muhammadi, Zaid ibn Haritha al-Muhammadi. Wa pili alikuwa nani? Jaafar. Watatu na mwisho Abdullah ibn Rawaha. Tuliona kwamba Jaafar bin Abi Talib ameonekana na majeraha mangapi katika mwili wake? Wako waliosema 70 na ziada, wako waliosema 90 na ziada. Majeraha yote yameonekana baina ya jeraha lililosababishwa na upanga, jeraha ambalo limesababishwa na mkuki, jeraha ambalo limesababishwa na mshale. Yote yalikuwa mbele ya uso ya mwili wake. Sasa kuwa mengi yale majeraha ni ishara kwamba alikuwa anasonga mbele, harudi nyuma. Anapigwa panga anakwenda mbele, anapigwa mkuki harudi nyuma, anakwenda mbele. Haya peke yake yametosha kuwa ni fitna, aondolewe maswali ya na adhabu za makaburini. Haya ndio aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika alama za husnul khatima ni mtu kufa fi sabilillah, kufa shahidi, akafa shahidi fi sabilillah. Si yule ambaye ameingia tu kwenye mahurumai, kwenye ugomvi fulani akaingia, la, iwe ni fi sabilillah bi maana alkalima, kwa maana yake hasa alikuwa na nia njema, alikuwa na ikhlas, neno la Allah liwe juu, ilikuwa ni kitali ya kisharia, sio kitali ya vurugu. Huyu ndiye ambaye kwamba atayapata haya yaliyosemwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu an-Nasa'i wa anhu, na kutoka kwake Nasai Al-Qasim As-Saraqusti. As-Saraqusti wanasema ni mji miongoni mwa miji ya Spain, Andalus. As-Saraqusti, na ni mji ambao unakithiri matunda katika miji ya Spain, As-Saraqusti. Wa anhu Al-Qasim As-Saraqusti, na kutoka kwake ni Qasim Spain Muandalus, fi gharib al-hadith wa sanaduhu sahih. Tanbih, anasema Sheikh, tanbih, uzindushi. Turja hadhihi shahadatu, anazindua, turja hadhihi shahada liman sa'alaha, shahada hii ya mtu kufa shahidi inatarajiwa kupatikana liman sa'alaha, kwa yule atakayeiomba, kumwomba Allah kuruzuku shahada. Ewe Allah, naomba uniruzuku shahada. Sio shahada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, shahada ya mimi kuuawa kwa ajili ya kuitetea dini yako na kuliinua jina lako liwe juu, na kuomba uniruzuku hiyo. Kwa hiyo hutarajiwa hii shahada liman sa'alaha, kwa yule atakayeiomba kwa Allah, mukhlisan min qalbi, akawa mkweli katika moyo wake, yani kweli anaomba shahada, yani hasemi tu kuonyesha watu kwamba na yeye ni jabari, na yeye ni mtu wa kitali, anapenda jihadi, huyu mtu wa jihadi, lakini akawa anatoa kwenye mdomo tu, akiambiwa twende anakimbia. La, akawa ni mtu mkweli mukhlis, akawa na ikhlas katika moyo wake. Walau lam yatayassar lahu alistishhadu fi alma'raka, hata kama hatapewa wepesi wa yeye kuuawa katika jihadi, muda wa kuwa aliiomba ile shahada na akawa mkweli kwamba ya Rabbi, itokee fursa tu, itokee fursa niende kwenye kitali. Kwa muda wa kuwa alikuwa ni mkweli kuiomba shahada, alafu akafa hata kama juu ya kitanda, muda wa kuwa alikuwa mkweli kuiomba shahada, yatarajiwa hii shahada kwake yeye, bidalili qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sa'ala Allah shahadata bisidqin, yeyote atakayemuomba Allah shahada kwa ukweli, balaghahu Allahu manazila shuhada, Allah atamfikisha kwenye daraja la mashahidi. Wa imata ala firashihi, hata kama atakufa juu ya kitanda chake.
Kama alivyokufa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu, kafa shahid. Alikuwa ataka kabisa Khalid akafe kwenye jihad, na nyinyi mnafahamu wanapozungumza mwili wa Khalid, yani sehemu ya kuweka vidole vitano kuna kovu ima ya upanga, vidole vitano vingine mbele kuna kovu ya mkuki, mwili wake wote Khalid uko hivyo, lakini kafa juu ya kitanda radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa muda wa kuwa alikuwa anataka afe fi sabilillah, na bila shaka masahaba ni wa kweli, Allah kamruzuku shahada Khalid. Akhrajahu Muslim wal Baihaqi an Abi Huraira, walahu fil Mustadrak shawahid. Na katika Mustadrak hii hadith ina shawahidi zake katika Mustadrak wa al-Imam al-Hakim.